Okay, sawa, leo nimekutana na Official Lynn. Mambo kama kaa.
Poa. Kama kawa.
Tume lose weight kwa sababu
Na nimetaka kuwa hivi. Yeah, sikupenda nilivyokuwa nimenenepa sana. Kwa hiyo nimeona bora nipungue. Pia kwa kazi zangu na kila kitu. So mimi kupungua ni nzuri kwa kazi pia. So ndo maana nimepungua.
kazi as video vixen, as model, as nani?
Every day, every day narudia, sifanyi video vixen. Lakini you guys mnaendelea kuniuliza mimi about video vixen. I don't know why. Sifanyi video vixen.
Lakini video vixen ndio moja kati ya kitu ambacho kimekutoa na tukakutambua.
Of course, yes.
Kwa nini?
Nilikuwa nafanya na kila kitu, lakini sasa hivi sifanyi. Na hii sio interview ya kwanza, like interview nyingi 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 nyingi. Nasema sifanyi video vixen jamani sasa hivi. Lakini kwa nini mnaniuliza bado swali hilo hilo every day? Naomba niwaulizeni. Okay, jibu. Why you unaniuliza swali hilo hilo kila siku ambalo nimeshalijibu sana sana sana? Why mnakuwa mnarudia? Yaani kwa nini mnakuwa mnarudia maswali kwa uliza wasanii?
Hatujui, tunahitaji sababu. Yaani kwa nini umeacha tu ghafla kuwa video vixen? Nini ambacho kilikukuta?
Kwa sababu siwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa hivi ni mwanamuziki, ninaimba. Siwezi kuendelea kufanya video vixen. How? Nafanyaje video vixen wakati mimi ni msanii?
Sawa, tuachane na hilo swala. Design kama umetoa tag kwa sababu
Yes, because kila siku mnaniuliza, wewe video vixen. Yo.
kwa nini huwa mkiulizwa swali, let's say kama mtu halifahamu, mnakuwa mnaweka kwa nini kila siku?
Sio hulifahamu, unafahamu tena wewe, especially wewe na wewe. Mnafahamu vizuri sana, lakini sasa sijui yani.
Anyways, sawa, tuzungumzie kazi zako za muziki. Sasa hivi unafanya kazi za muziki, right? Na kuna ngoma yako ulitoa na tulitegemea kuona EP kwa sababu last time mimi napiga story na wewe ilikuwa ni kuachia EP. I don't know ile EP iliishia wapi na processes za wewe kuachia kazi zako ziko vipi mpaka sasa hivi?
Yani mpango wa EP bado upo kama kawaida, lakini kuna mambo yameingiliana hapa katikati, so natakiwa nifanye EP pia, natakiwa nifanye na ngoma nyingine ambayo yani ngoma nyingine ambazo zitakuja before EP. Kwa hiyo vitu vika vimeingiliana kama hivyo. So EP bado ipo, mpango bado upo na inaendelea yani. Because nishafanya, kuna ngoma nishafanya na nisha shoot. Kwa hiyo yani ni tu kumalizia. Yes.
Bwana, moja kati ya kitu ambacho kilitrend sana kwenye mitandao na mimi nilikupigia simu na kukuuliza ni kuhusiana na umri. Watu walikuwa wakizungumza sana, watu wanasema umedanganya sana kwenye umri ambao umeutaja. Ni kweli una miaka ile ambayo mlizungumza?
Yes.
Really?
Eh.
Acha bana.
Kabisa mimi ni mdogo ila tu ndo hivyo.
Lini usitufanyie hivyo bwana.
Unajua, ngoja nikwambie, mimi nimewahi kujulikana mapema, naweza nikasema. Mimi ni mdogo sana. Hiyo miaka nilosema ndo hiyo. Yeah.
Fine. Kwenye swala la muziki hapo hapo. Sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko la wasanii wengi sana kwenye industry. Kila leo tunakuwa tunaona wasanii wapya. Wewe pia ni msanii mpya kwenye game na wasanii wapya sasa hivi wamekuja kuunganishwa kwenye swala la wao ndo wanaochangia muziki unazidi kudrop kutokana na ubovu wa kazi ambazo wanazozitoa. Hii kama wewe umejipanga nayo vipi ukiwa kama msanii chipukizi, msanii mpya kwenye industry? Umejipanga nayo vipi kuepukana nayo kwa sababu iko sahihi kwenye vichwa vya watu?
Unajua wakati nikitaka kufanya kitu nakuwa nafuatilia, nafanya research, naangalia sasa hivi inakuwaje, watu wanasema nini, unatakiwa uweje. So hata kama naenda kufanya kitu changu nakuwa najua nikifanya kwenye ubora gani ili watu wasije wakasema hayo maneno kama uliosema wewe. So yeah, nitafanya kazi zangu vizuri kwa ubora ili isiwe hiyo maneno yani kwamba wasanii wanaharibu, yeah, wachanga, yeah. Kwa ndio hivyo.
Sijawahi kufahamu inspire. Unajua ukiwa unataka kufanya kitu lazima kuwe kuna inspiration. Inspiration ya wewe kufanya muziki ilitoka wapi na ni nani ambaye wewe alikuinspire kuingia kwenye muziki?
Rihanna.
Kibongo bongo?
Kibongo bongo wengi. Kwa sababu kibongo bongo wengi kwa sababu ni watu ambao muziki huo ndo nausikia. Kwa hiyo yani wengi sana wasichana, wavulana wamenifanya mimi ni yeah.
Unatamani kufanya collab na msanii gani kwenye ngoma zako? Wa baadhi ya wasanii ambao wana trend ukiachiana na Wewe mwenyewe. Tunaye Zuchu, lakini tunao wasanii wengine kibao. Zuchu amekuwa ni top on town kwa upande wa kike. Ushakufikiria kufanya kazi na Zuchu?
Yeah, nishawahi. Na ninapenda pia. Na naamini itakuja kutokea.
Utafanya kazi pamoja.
Yes.
Okay, sawa.
Inshallah.
Oh, yeah. Official Lynn ni moja kati ya watoto fulani hivi ambao design kama unaishi maisha ya kishua sana. Alafu others have been said kwamba Official Lynn ametokea maisha ya uswahilini. Tuna connect vipi kutoka kwenye uswahilini mpaka maisha ya kishua? People they've been said kwamba una act sana.
Siwezi kuwasemea wao kwa sababu nafikiri wengi ambao wamesema hivyo hawanijui. Yaani wananiona tu kwenye Insta labda na mitandao mingine. Kwa hiyo siwezi nikawasemea like watu, mimi nataka kusema wanachoamini watu waache waamini, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha yangu. Yeah, mimi ndo najua nafanya nini. Kwa wewe kama unaona blue blue sawa, wewe just amini kwenye blue. Mimi siwezi kukufanya wewe nikuaminishe kwamba eti Lynn mimi si fake au nini, no.
Unaandikiwa sasa hivi nyimbo, si ndio?
Yes.
Na mtu ni nani ambaye ana deal sana na wewe kwenye kukuandikia?
Mimi sifanyi kazi na mtu mmoja. Yeah. Nafanya kazi na waandishi wengi. Kwa hiyo kazi ikiwa nzuri we work.
Kuna masuala ya kulipwa sasa hivi mirabaha wasanii. Contradiction mitaani ambazo zilizoko sasa hivi na kwa baadhi ya wasanii ambao ni chipukizi ni pale wanaposhindwa kufahamu the way ya wao kupenetrate, kwa sababu medias zitakuwa zinawalipa wasanii kwa kucheza ngoma zao. Take yako wewe iko wapi ukiwa kama msanii chipukizi, kwa sababu kutakuwa kuna ugumu wa medias kuzicheza ngoma zenu kama zisipokuwa zina kiwango kile? Mmejipanga vipi wasanii chipukizi kwenye hilo?
Yaani mziki mzuri wowote, kitu kizuri kitaenda tu. Yaani hata iweje. Kwa hiyo mimi naamini kazi zangu ni zitakuwa nzuri na zitachezwa. Yaani hiyo 100%.
Lini umejipangaje ikitokea labda kati ya lebo moja kwenye hizi lebo tatu bora ama lebo tatu kubwa Tanzania, King Music, WCB na Konde Music zinakuhitaji kukusaini kwenye lebo hizo, unatamani kwenda kwenye lebo gani?
Mimi zote tu sawa ikitokea, yeah, kwa sababu mimi sibagui.
Kwa hiyo hata WCB fresh.
Yeah, kwa nini? Kazi kazi mezani tuna sign fresh.
Uko tayari? Utaenjoy kufanya kazi na Diamond?
Kwa nini nisienjoy?
Wow.
Tena itakuwa nzuri maana biashara zangu sasa hivi zitazidi kwa kuu.
Kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo unaamini kufanya kazi na Diamond unaweza kuwa mkubwa zaidi?
No, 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 no. Nimesema vitu vyangu ninavyovifanya vinaweza vikawa zaidi. Vikawa vikubwa zaidi.
Una mahusiano?
Na nani?
Una mahusiano?
Mahusiano sina sasa hivi.
Uko single.
Yep.
Jimbo liko wazi. Kwa hiyo mmeachana.
Na nani?
Mpenzi wako.
Wote nimeachana nao. Ambao wewe unawajua wote wapenzi wangu nimewaacha. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba
Huyu mmoja anasema kakuacha.
nani
Huyu mpya huyu wa juzi juzi.
kakwambia?
Niambia kakuacha.
Unajua kila mtu anasema anachojisikia. Kwa hiyo kama kakwambia pia sawa, sio mbaya.
Tommy Flavour. Mbona ni mstaarabu yule?
Sio mbaya.
Mmeshindana nini?
Sijui hata nisemeje. Yaani sio kama mstaarabu, ni mstaarabu wewe mkaka watu.
Ila ni mstaarabu.
Mstaarabu.
Mkaka watu.
Okay, fine. Hapo hapo kwenye kukazia hapo. Official Lynn, wewe ni moja kati ya watu ambao wanafahamiana sana na watu wengi. You have been kwa WCB Wasafi, umefanya nao sana kazi. You already know tabia zao, the way jinsi zilivyo. So kwa ubaya ulikuwa na Tommy Flavour tayari imeshapita na umekuwa kwenye crew yao, umesafiri nao sana. Umeona the way jinsi ambavyo wanavyofanya kazi. Wewe utakuwa ni moja kati ya mashuhuda ambao unaweza ukacategorize ufanyaji kazi wa upande huu na upande huu. Kuna maneno mtaani ambao huwa yanashindanisha timu huku na huku. Kama moja kati ya watu ambao ni mashuhuda ambao wamefanya kazi na pande zote mbili, kuna utofauti gani kufanya kazi na upande A na upande B ambao ni Wasafi na Kings?
Hamna tofauti. Kila kitu kiko sawa mimi naona. Mimi kwa upande wangu sijaona tofauti.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu umevipata lakini kipindi upo Kings.
Of course. Yeah. Na kote ni shauri nini na nini. Yeah.
Swali la kizushi, ume lose weight kwenye mwili wako, kitu gani sasa hivi unakipenda sana kuliko vyote?
Nikisema hapa itakuwa ni mimi napenda kila kitu kwenye mwili wangu.
Kuna kile the best.
Napenda kila kitu, sitaki kukitaja.
Kwa nini sasa?
Lakini napenda kila kitu sana kwenye mwili wangu sana, yani kila kitu. Yani mimi hey, kila kitu nakipenda.
Ndani hautoki bila kitu gani kwa nacho kwenye mwili wako?
Bila kunukia.
Basi.
Mimi bila kunukia sitoki kweli yani. Hata kama kuna nguo hapa, yani tutatafuta perfume hata kama zimeisha. Yani siwezi kutoka bila kunukia.
Tuko tayari sasa hivi kuweza kupata mwanaume mwingine, right?
Ya inshallah mimi ni mwanamke mzuri.
Na ni mzuri. Iskari.
Yes.
Mwanaume gani ambaye unamtamani sasa hivi ambaye unaweza ukadate naye wewe, aweje yani?
Mimi sinaga tabia za kutamani wala yani kumtamani tu mwanaume sinaga.
Kwamba
Yani simtamani mwanaume, namtamanije?
Wewe unapendaga.
Yani okay. Yes. Mimi napenda tu.
Wewe utamaniji.
Mimi nikikupenda wewe we go. Kama yani sitamani, yani sijawahi kutamani.
hivi Fahyma bado ni mwanao, mnapiga story eh?
Sana.
Yuko kwenye situation gani sasa hivi?
Nzuri tu.
Oh yeah. Mara ya mwisho lini mmeongea?
Jana.
Mnasapotiana kwenye kazi zake.
Kabisa.
Ushauri gani huwa unampa? Kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao umepitia kwenye mambo mengi mno, umehusishwa na watu wengi sana, umeweza kumove kwa haraka sana.
Naam.
Imekuwa ngumu sana kwake yeye na baba mtoto wake kwenye kumove. Wewe ni rafiki yake, unaweza kuwa unalifahamu na usiweze kulisema, lakini unafahamu ukweli. Ukiwa naye wewe unamuona kwenye namna gani akiwa naye?
Kwanza kabisa kama mimi naongea na Fahyma, siwezi eti ushauri wa Fahyma nikauanika hapa nikasema mimi nimemshauri Fahyma bla bla 1 2 3.
For real, yeah.
Swali lako ni lipi?
Yaani ukiwa na Fahyma unakuwa unamliwaza kwenye vitu vya aina gani? Kuna ile kufarijiana
Namfariji.
kwenye engo gani?
Engo gani kivipi? Unaweza ukanisaidia kujibu swali? Engo, okay, nakuuliza wewe, unasaidia kumshauri rafiki yako kwenye engo gani?
Yeah. Kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye nini?
Mimi kila kitu namshauri, kila kitu, kwa sababu yeye ni rafiki yangu. Tunaongea vitu vingi. Yeah, so ukiniuliza kwenye engo gani unanichanganya kidogo.
Una ukaribu gani na Mbosso mpaka sasa hivi?
Marafiki.
Mnapiga story. Kwa nini?
Si yani mimi na Mbosso tukikutana tunasalimiana kama kawaida, lakini hatuna ukaribu mpaka wa kupigiana simu, kuongea, kuchat, no. Yeah.
Ila unatamani kufanya naye kazi.
Nishafanya naye sana.
Wewe achana na hii ambayo huitaki sana sasa hivi ya muziki, ya muziki.
Yeah. Of course mimi ngoja nikwambie. Yaani natamani ningeweza wote wasanii ningefanya nao kazi.
Wewe.
Yes.
Sema officially inaonekana, sorry kama utani correct kama nitakuwa niko wrong.
Lazima nikucorrect.
Na okay, sawa. Inaonekana wewe kwenye kazi ni mtu fulani hivyo wa kupaniki kwa haraka sana.
Kwenye kazi hapana, mama aliyokuambia amekudanganya 100%. Kwa sababu if you want that to know, kaulize watu ambao nimefanya nao mimi kazi. Yaani watakwambia.
Hebu share na sisi ile show ya Tanga kipindi uko wewe, Ruby na I don't know ni msanii gani? I mean Rosalie. Kilitokea nini ukapaniki kule?
Hakuna.
Show ilienda fresh na ikamalizika fresh.
Tumemaliza show vizuri, ikamalizika vizuri, yani kila kitu kilienda vizuri.
Uli experience nini kule?
Experience. Nime experience kwamba yeah, nime experience vitu vingi sana, vitu vingi, yani siwezi kuvisema, yani vitu vingi, vitu vingi sana.
Kwenye kuandaa show as official Lynn? Kimoja kikubwa. Mimi nakumbuka kuna na hii naisema kwa sababu nimewahi kusikia story. Sasa sijui kama ni kweli ama ni uongo. Kuna changamoto ilitokea pale ambayo ilikufanya upanic.
Kwanza kabisa, ngoja kwanza kabla ya swali lako, mimi I'm partnership with Sabena Jewelers.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nauza accessories.
Matangazo yameanza.
Yes.
Oh yeah.
Kwa hiyo nakuwa na accessories, duka letu Sabena Jewelers Limited Edition. Follow me guys, official in Instagram kwa more information, na duka langu liko Dafri Market. Kwa karibu.
Ni la kwako, la kampuni?
Nimeshare, nipo partner.
Oh yeah.
Kwa hata nikisema la kwangu ni sawa.
Nice.
Yes, so karibuni sana sana sana. Tuendelee.
Twende na ile swali lako.
Okay.
Au ndio umelikataa?
Kule Tanga kule. Kuna situation iliyotokea ambayo mlishindwa kujaza ukumbi kwa stories zilizokuwa zinaendelea.
Hapa hakuwa Tanga.
Ilikuwa ni wapi vile?
Tanga, ukiwa unauliza swali jaribu kuuliza vizuri.
Ilikuwa ni wapi?
Iringa.
Iringa. Okay, fine. Ndio maana nikasema utani correct kama nitakuwa niko sawa. Mlishindwa kujaza ukumbi. Kwanza ni ukweli?
Hapana, sio kweli kabisa. Watu walikuja wengi sana na ukumbi ulijaa. Sasa sijui unajua, ngoja nikwambie. Kila kitu mtu akifanya, kila mtu ana maneno yake ya kusema. Mwingine ni hater tu. Mwingine tu anasema ni mradi yani aongeze, wewe ukimsupport aone ana huyu ampendi Lynn. Kwa hiyo tunakuwa wote wote pamoja. Yeah, so kila kitu kinasemwa, yani kila mtu anasema anavyojisikia. Yeah, kwa kila kitu tunachosema sio kweli.
Hivi tunakaa Masaki sasa hivi, si ndio?
Mbezi Beach now.
Tumerudi tena Mbezi Beach. Sehemu gani hiyo?
Mbezi Beach sehemu gani?
Mbezi Beach sehemu gani sasa?
Beach. Sehemu gani tena?
Kuna kwa Zena, kuna sasa
Roundabout pale. Ukizunguka roundabout pale.
roundabout ya Mbezi ya chini.
Nyumba za hapa karibu na roundabout.
Mbona kama unatukomoa hivi Lynn?
Hapana, ngoja nikwambie, kaniuliza hivi sasa hivi unakaa wapi? Nimesema Mbezi Beach. Sawa?
Kuna kwa Zena, kuna kwa Zena, kuna Afrikana, kuna Makonde, kuna Jogoo, kuna Rafia.
Sehemu nayokaa mimi sijui, lakini mimi najua ni Mbezi Beach.
Sawa, Lynn bwana, mmoja kati ya mshikaji wako ni Rosalie, bila shaka mnazungumza na jana ameweza kuvishwa pete ya uchumba.
Yeah.
Kwanza una kipi ambacho unaweza kumwambia Rosalie kwa hii hatua ambayo amefikia?
Kwanza nampa hongera sana, ni kitu kizuri. Yes, sisi wadada tunapenda, tunafurahi kupendwa.
Ndio.
So it's nice, nimependa pia.
Wewe tutarajie lini?
Hongera. Mimi soon inshallah.
Na haupo kwenye mahusiano?
Na upo lakini.
Kwani sipati? Jamani, nitakaa single mimi kwa niwaambie miaka 10, 5? No. Mimi ni mwanamke mzuri.
Na unapenda
Sana.
we?
Hujui tu.
Anyways, tuzungumzie kazi. Umejipanga vipi sasa? Kwa sababu ndo umerudi tena, si ndio? Uli stop kwenye masuala yako ya muziki, EP na nini na nini and all that. Na nafikiri hiyo yote kwa sababu ya mahusiano uliokuwa nayo, ulikuwa busy sana.
Hapana. Nilikuwa busy naandaa this. Ngoja niwaambieni sasa.
Hizo gels
Hizi juice ni limited edition. Nikisema limited edition namaanisha kwamba unaelewa naongea nao kwamba hizi design zikiisha ndo zimeisha kabisa.
zitakuwepo tena.
Yeah, kwa hiyo yani you must to come to buy yours. Kwa kweli hizi bidhaa ni nzuri, yani hazipauki, very good. Kwa hiyo hiki ndo kilichokuwa kinanifanya muda wote yes, kuandaa hii, sio mapenzi, mapenzi yapo kila siku.
Unakuwa busy lakini sio mapenzi.
Sasa kwa safiri sana.
Yeah, ni mojawapo wa kazi zangu. Unafikiri hivi vitu vinatoka wapi?
I don't know, mimi nitajuaje sasa?
Sio Tanzania. Kwa wanatakiwa ufuatilie process nini na nini. It take time.
Okay, sawa, tutegemee nini sasa kwa Official Lynn kwenye muziki wake?
Tegemeeni mziki mzuri, ngoma nyingi kali zinakuja. Mashabiki wangu wasiache pia kunisupport kwa sababu ni vitu vizuri na surprise nyingi nyingi zinakuja. Yes.
Bwana Lynn, sisi tunashukuru bwana, japokuwa umetukazia sana leo.
Sijakaza, no, amesema rafiki yako kakikosea nimrekebishe. Kwa hiyo nilikuwa katika moja hapa kurekebisha.
Kwenye kurekebisha kwenye nini?
Sawa, kesho ni birthday yako, si ndio? Kwanza happy birthday.
Asante sana.
Miaka mingapi hivi eh?
22.
Oi.
Yeah.
22, si ndio? Okay, inafanyika sehemu gani? Watu wanatamani kufahamu kesho ni birthday ya Lynn, msanii wa muziki wa Bongo Flava.